Nawapenda sana.
Hata mimi nafahamu.
Naona mnapendana.
Kuliko vile unavyofikiria.
Mimi mdogo wako James sidhani kama nitawezana naye.
Kivipi?
Lakini kila mtu ana utashi wake wa kuuza chochote anachotaka.
Hivi nawe inaitwa duka.
Koshem, sasa naona umeamua kunivua nguo kabisa.
Kama ni kuvua nguo tu nitakuvika shemu wangu.
Sawa mpenzi wangu, ndio maana nimekuja na shida naye kidogo. Naomba basi unisikilize.
Mwanamke huwaza mawazo ya karibu.
Type yangu si unajua wanaume nawapenda.
Ukisema bei nzuri, hata mimi nakupa hela.
Wale wenye vifua vyao, yani kama nani sijui kufananishia.
Lakini mimi nadhani kwa wewe umesoma na akili ya kutosha.
Ulaya.
Sasa unadhani mimi naweza kukurupuka?
Mwanaume kama mwanaume ni mtu aliye na maamuzi yake mwenyewe.
Ndio, unajua Wahaya wanasema we are born to make history.
Nimekapenda sana.
Nenda kafanye kazi.
Hata yeye muda sio mrefu utaenjoy pia.
We don't come with another. Yes. We go take una further. Yes.
Kwanza kwa simpendi kabisa.
Wewe kwanza ukifika kule lazima ukapimwe.
Labda anachekesha.
Wewe hujui kasema nini?
Mimi nimesema kwamba hivi siuzi condom.
James kweli ni mlevi.
Acha upumbavu.
Nani mpumbavu?
Mmoja anaitwa Anifa.
Mambo yake ni ovyo ovyo.
Wewe uko unampenda lakini.
Yes, tupendana sana na mpenzi wangu.
I said nitoe condom mwana.
Are they going to use with whom?
Nimeacha kitu sumu ghetto hivi.
Nenda kafanye kazi.
That's the problem. But people they know.
Unaweza ukatumia hata hii hapa.
Nimejaribu kila aina ya mbinu lakini imeshindikana.
Naomba uniagize mimi.
Shida ya kwangu mimi wewe ndio mwenyewe uko na utawaambia nini?
Mimi sitaki wewe uende.
Ndio hivyo, bondeni watu wanachoma moto sasa hivi.
Wana roho ya kamtimanyo.
Kwanza mtu mwenyewe midevu hiyo mpaka midevu.
Huyo hayuko makini. Yaani kichwa chake hakina akili. Wanawake wengine unapata hela kwa hapa, alafu mimi sasa hivi unanipa hela gani sasa hivi?
Sasa mimi naiga nini kwenu kama nyinyi hampendani?
Maisha ni heshima tu. Uwe na hela usiwe na hela, whatever in case.